Now, speaking of which, 2019 mpaka 2020, yeah? I recall Harmonize alijitoa na kukununulia mpaka gari and then ikaja EP yako pia mkatoa, so that didn't end well. You know what happened?
Amo alifanya, kwanza alikuwa kwenye kipindi kigumu kama mimi.
Yeye.
Japokuwa wewe hukujua kama alikuwa kwenye kipindi kigumu.
Kwenye
Alikuwa
Of course.
mic Chila.
anatoka kwenye moja ya labels kubwa katika vita ambayo imeteka taswira ya kila aina.
Mm. Mm.
Tazama karama, usitazame huruma. Alimselect nani miongoni mwa wote?
Chila.
Diamond Platnumz, show yake ya kwanza Diamond Forever, alimselect nani miongoni mwa wote?
Sheila.
Not because I'm the best. Not because alijua huyu mimi naondoka naye, no matter. No matter. Kulikuwa kuna vitu vingi vya kudisappoint, lakini kwa nini alishika muda ule ule? Kwani alivyokuwa huko alikuwa vioni vile vitu? Kubwa ni kumshukuru kila alichokifanya. Na najua mdogo wangu alimwahi Mondi kwa sababu Mondi alisema my favorite is Q Chief. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa lazima aje apige dude na kaka yake. Na kama angeondoka angepiga dude moja ingekuwa shughuli imekwi.
Nimekwisha.
Watoto wana target hawa. They don't do things just because they are doing things. They have targets.
Mm.
So what you're trying to say ni kwamba they use you.
It's not being used. Aliona, I don't know how you put it, but aliona kwamba kwa sababu hata okay, amekupa gari lakini hela yake imerudi kwenye streams, right?
Mm.
Okay.
Nobody gives you something for free.
Mm.
And I'm glad kwa sababu gani? He didn't give it just because he worked for it. So sio mbaya. Si unanielewa eh?
Mm.
Lakini my point is hiki ninachokiongea hata ukimuuliza D anajua kabisa kamwai. Ila hamna noma. Mi chibu. Tuendelee. It was like that. Call and again.
Usikiki Chila.
Yeah. It was just like that.
Mm.
Simple as that. So watu wasiichukulie kama labda ni disrespect au hapana.
Mm.
Na kama ilikuwa hivyo mbona kina wengine wote wameondoka?
Mm.
The Switch.